Ali Muhammad Rajab maarufu ni Captain Bata Kigamboni. Nasikitika kwa jambo lililofanyika jana kwa kucha kwa usiku wa jana, mchana wa jana, baada ya kutoka uamuzi wa kuja kufanyiwa uharibifu wa mali zangu ya bwawa. Baada ya kutoka ofisi ya mkurugenzi kutoa watu, wakaja kwangu bwawani na kijiko kwa mujibu wa kuja kuniharibia mali iliyokuwa haina hatia yoyote, ambao ni ufugaji wa samaki niliopewa kibali ni ofisi ya mkurugenzi. Kitu kinachonishangaza ni kwamba mimi nimepewa kibali na mkurugenzi cha kuweza kufanyia kazi yangu ya ufugaji, lakini leo limekuja greda bila ya taarifa yoyote, bila ya karatasi yoyote. Uvamizi waliokuja kuvamia wakuja wakaniharibia, wakafanya ufujaji, wakanirejesha nyuma kimaendeleo. Kitu ninachosikitika sana, nasikitika kwa Mheshimiwa Rais. Nasikitika kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, na kusikitikia kwa maamuzi walioyachukua halmashauri bila ya mawasiliano yoyote na Captain Bata, zidi ya kazi niliyoifanya na zidi ya pesa nilizozipoteza ndani ya bwawa hili. Kwa ukweli nimekaa nimehuzunika. Walipokuja wakatokea kijiko, niliwaambia kwanza hapa wakati serikali haijafika hamuna haki ya kubomoa, na kweli walisimama mpaka ilipokuja watu kutoka wizarani, alipokuja mtendaji wa wizara, mtendaji wa kata ya Tungi ambao alipata maagizo kwa mheshimiwa meya anavyodai, na amepata maagizo kibali hicho alichokuwa nacho cha uvunjaji amepata kwa mkurugenzi. Sasa mkurugenzi wa halmashauri, je, ana haki ya kutoa uamuzi tu bila ya karatasi yoyote kweli Mheshimiwa Rais? Asili yake kama ni haki, lazima nipewe karatasi yoyote ya kusema aidha nivunje hapa au nipewe muda wa kuweza kuondoa mali zangu. Uharibifu waliofanya, wamenivunjia bwawa, wamevunja mabanda yangu ya mabata, wamevunja mabanda ya wanyama, wamevunja kila kitu. Ni kwamba hapa nilipo mpaka sasa nimestopisha wanangu kwenda shule. Waziri, hichi kilio na kulilia na wewe, nimestopisha wanangu kwenda shule kwa sababu sina tena uwezo wa kuweza kuwasomesha kutokana na maendeleo yangu ambayo yaliyokuwa yakinipa pamoja na familia yangu yote yalikuwa yakitokea ndani ya bwawa hili. Ilikuwa nina miwa mingi sana. Juzi nimeuza pikipiki kwa kununua mashine ya mua kwa mua nilioupanda hapa ambao nasagia juisi juu. Leo imekuja greda, mua wote wameuvunja, wameuchukua, wameuzamisha ndani ya maji. Hakuna shina hata moja la miwa nililolipata la kusema hii miwa angalau ya kuweza kuanzia wanangu asubuhi wakapata pesa iliyokamuliwa juisi wakaendea shule. Kwa hiyo sasa hivi sina tena biashara ya juisi, sina tena biashara yoyote. Nimebakia mie kama mie. Mheshimiwa Rais, nategemea hawa watu ndio wanaokuharibia wewe katika masuala yako mazima ya kazi. Kwanza Mwenyezi Mungu akujalie na mitihani wanayokupa hawa waja walioko chini, na Mungu akupe hikma ya uongozi ulio nao. Mungu akupe nusra ya mazito ulio nayo, na Mungu akupe wepesi kwa kila unachokifanya katika ardhi yake Mwenyezi Mungu, kwa uteuzi ulioteuliwa ni wanachama na ni wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo naomba malalamiko haya Mheshimiwa Rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na kundi lako na kuomba uniletee wapimaji wa hapa waliotoka wizarani mwanzo, wakaja wakachukua samaki kwenda kupima na wakasema ni halali kufuga, na wakasema idea wameipenda, na wao wanataka wafuge samaki bila ya kulisha, wataka wafuge samaki bila ya kutoa maji, walikuwa tayari waje wasome. Alikuja mtendaji mmoja hapa, watu wa moyo, mtendaji wangu, baada ya kwenda kule tuamue kuelezea kwenye serikali ya mtaa, alikuja akawapa mashauri na maelekezo, akawaambia ili suala listopu mpaka kesho waje wakubwa au tukae pamoja wizarani ili tujue tumsaidie vipi. Walimfukuza na wengine walipigwa. Kwa maana hiyo Mungu kitu alichonijalia kuweza kustopisha ugomvi, visitokee vita aina yoyote mpaka sasa hivi, wala usisikie habari kama kuna mtu kafa Kigamboni, wala usisikie habari kama kuna mtu kachinjwa kisu Kigamboni. Hilo ni suala la kushukuru kwanza kwa uvamizi uliokuwepo jana na hikima Mungu alionijalia kuichukua na kuweza kutuliza fujo lile na vita vile, na nikawaachia wenye nguvu wakaweza kuliharibu bwawa hili na kuwafungulia samaki. Samaki wengine wametoka mpaka mtendaji wa kata ya Tungi namwambia chukua kambare kitoweo, Wametoka samaki ambao waliokuwa hawapungui kambare 6,000 niliokwenda kuwanunua mbegu wadogo wadogo, nikaziweka ndani ya bwawa hilo mpaka leo. Samaki wangu wa kwanza walitoka kwa maji. Wamesema bwawa linazuia maji. Bwawa kama limezuia maji, mbona wamebomoa katika bwawa na maji hayajatoka, yako vile vile? Je, hizi pesa za serikali zilizochukuliwa zikaamua zatibiwa mitaro ya maji? Hebu Mheshimiwa Rais, na kuomba kwa kina, hebu kaa uwaulize watu wa wizara ya halmashauri. Je, huo mtaro wa kufahamishe walioupiga, hayo maji yamekwenda wapi? Mpaka sasa hivi nyumba ziko kwenye maji. Mimi nimefuga samaki, lakini kuna nyumba ziko ndani ya maji. Na Mheshimiwa Rais, kauli yako ni mita 60 bonde pamoja na raia wanaokaa, yoyote anayejijua. Lakini leo kuna nyumba hivi sasa hivi naongea hapa ziko ndani ya maji na hazina risiti wala hazina kibali. Lakini limekuja vunjwa bwawa, nililopewa kibali ni halmashauri, bila ya ushirikiano kuvunja kwako na bila ya taarifa yoyote kupewa. Mara ya kwanza nilikuwa na mkutano wa bwawa hili hili na hawakunipa karatasi yoyote ya kusema hii stop order. Na mara ya pili wakakamata wafanyakazi, hawakunipa stop order yoyote ya kuwa nisiendelee kufanya, isipokuwa walichojua wao ni kuchukua greda wakaja wakanichafulia, alafu greda lile likenda likawekwa sehemu likapumzika. Hichi ni kikundi ambacho kinachorejesha nyuma maendeleo ya jamii kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Mwantumu Rashidi, mimi ni shuhuda wa tukio lililotokea jana. Ni ukweli kwamba kijiko kilikuja asubuhi, walikuwa wanataka kuvunja, lakini mwenyewe akasema kwamba anahitaji uthibitisho wa makaratasi, na maanake yeye ameruhusiwa na ana kibali juu ya kutengeneza bwawa hili, lakini hawakumsikia. Yaani walikaa kwa muda mchache kusubiri ruhusa. Baada ya muda tukaona wote wanavunjiwa, wakawa wamevunja upande mwingine wa maanake kwenye bwawa wakajua alikuwa mpanda miwa, wakawa wanavunja na ile miwa kisha wanaisukumiza chini ya tope, yani wanaizamisha kwa chini. Na yeye mwenyewe lakini hakuwa mbishi walipokuwa wanavunja, wamevunja wakamaliza kisha wakaondoka. Na kwa jambo walilofanya si haki, walitakiwa wao kama kweli bwawa linaleta athari kwa kuzuia maji, wangetakiwa wampatie muda wa yeye kuondoa vitu vyake, maanake samaki aliwaika kwa muda mrefu, hakuvua kwa muda. Kwa hiyo wangemwachia muda watoe samaki na kama miwa yake angeiondosha, lakini hawakufanya hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amsaidie katika jambo hili.
Huyu amewekeza hapa na ana vibali, amefuga samaki ili aweze kuvuna, si ndio? Na ana vibali sahihi. Sasa wangempa muda wa kuvuna kwamba avune kwanza, alafu wampe muda kwamba kibali chako kikiisha, kama utaongeza mkataba unaongeza, kama huongezi mkataba basi wavune. Lakini sasa wamekuja wamevunja kinyume na sheria. Wangefuatilia kwanza kuhusu vibali hivi kwamba unamiliki halali au hauna umiliki halali. Ila walivyokuja wamekuja tu kuvuna kama maonevu, na wamevunja, maji hayakwenda sehemu ambayo waliotarajia. Wamevuna mbele huku na wakavuna na huku nyuma, maji bado yapo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo walichokifanya mimi naona kwamba sio haki.
Kule bwawa wamevunja, hapa ukuta haujavunjwa, ule utakuwa uonevu, kwa sababu yule ni mwananchi tu hali ya chini tu alikuwa anajiwekeza. Kwa nini huyu? Au kwa sababu huyu ana pesa nyingi au labda ni tajiri ndo ashindwe kumfanyia kuvunja huo ukuta? Na nilikuwa naomba serikali yetu iangalie kama hapa wanafunzi wanapita. Mfano tu hata mwanangu ashawahi kudumbukia hapa nusu afe. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hata karavati, kidaraja kidogo ili kuwe na usalama zaidi.
Ehe, na kule mtu kavunjiwa, amevunjiwa bwawa lake la samaki. Huyu hajavunjiwa ukuta wake. Kwa hiyo huyu anamuogopa kwa sababu ni tajiri, yule ni maskini. Wasibague mtu, yani wote ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo wote yani kama wanataka kufanya kitu wafanye, wasimwogope huyu nani ni huyu ni nani. Serikali haogopagi mtu. Wafanye kwa sababu ya kuokoa watu wengine baadaye maji maafa. Kipindi cha maji huku watu tunatabika sana, tena sana, mimaji mpaka ndani. Yani tunapata shida, tuna sehemu za kukaa hakuna. Kila maji yamejaa sana, hatuna sehemu za kwenda, hakuna sehemu za kufanyaje, kwa tunapata shida sana, changamoto kwenye maji.
Yakijaa. Kwa hiyo wasiangalie sijui tajiri, wasiangalie sijui nani, wavunje ukuta ili maji yapate kwenda, tusihangaike kuhusu maji.
Na mama hapa anataka kujaziwa.
Lakini asubuhi napata changamoto kuwasaidia watoto kuvuka hapa. Yaani watoto wakitoka zao huko wanaenda skuli wanajaa hapa, afu watoto wengine wadogo wadogo huko unaona chekechea hapa, darasa kwanza ni bado ni wadogo. Kwa hiyo hapa huwezi kuvuka wenyewe mpaka upite, yaani utoke wewe pale ukaenda kuwavusha. Kwa hiyo naacha biashara zangu naenda kuwavusha wanafunzi pale. Pamekaa vibaya sana. Changamoto zinatokea, kuna mtoto kadondoka hapo. Leo si jana, leo kadondoka hapo, tukaenda kumsaidia. Tena alikuwa na mzazi wake, lakini mzazi wake alikuwa mbali, katangulia yule mtoto kadondoka. Hapa tusingekuwa na watu. Na hapa bado ni parefu mno. Kwa mfano kama hapa hatuna, hapa watu hamna, lazima pale mtoto anadondoka peke yake anafariki.